Wakenya wanaoishi na kufanya kazi Marekani sasa watakabiliwa na shinikizo la kifedha pindi tu wanapotuma pesa nchini. Hii ni kufuatia ushuru mpya ulioidhinishwa na rais wa taifa hilo Donald Trump. Hili, mtazamaji, ni baada ya Rais Trump kutia saini sheria itakayotoza kila shilingi inayotumwa humu nchini. Kupitia ushuru huo wa 1%, taifa la Marekani linapania kuvuna zaidi ya shilingi bilioni 3 kila mwaka kutoka kwa Wakenya ambao hutuma zaidi ya shilingi bilioni 600 kila mwaka. Tumpate Yugen Nambeka ambaye anaeleza jinsi asilimia hii ndogo itaathiri familia zinazowategemea wapendwa wao wanaoishi na hata kufanya kazi Marekani.
Zaidi ya Wakenya 100,000 huishi na kufanya kazi nchini Marekani, mara kwa mara wakijitahidi kutuma fedha kwa familia zao zilizo humo nchini. Ila kwa sasa kuna jipya. Serikali ya Rais Donald Trump imepitisha sheria itakayotoza 1% kwa kila kiwango cha pesa kinachotumwa kutoka Marekani hadi Kenya. Nchini, hela hizo husaidia Wakenya wanaofanya kazi Marekani kuwekeza nchini pasi na kukimu wapendwa wao nyumbani. Je, ushuru huu mpya utatatiza vipi mifuko hiyo? Kwa mujibu wa Daktari Shem Ochuodho ambaye ni mwenyekiti wa muungano wa Wakenya Diaspora, anasema nikinukuu, ni vizuri ushuru huo umepungua kutoka 5% iliyokuwa imependekezwa awali, ila bado itatuathiri. Uongozi wa Trump ni tishio kwa uhusiano wa kimataifa. Kuna uwezekano wa Wakenya kuanza kutafuta njia za kukwepa kulipa ushuru huo. Mwisho wa nukuu. Ili kukadiria athari ya ushuru huo, mwaka jana Wakenya wanaoishi Marekani walituma zaidi ya 53% ya pesa kutoka ugenini, kitita cha zaidi ya shilingi bilioni 600. Ina maana ikiwa ushuru huu mpya ungetekelezwa, Marekani ingepokea zaidi ya shilingi bilioni 3 kama salio la serikali, pesa ambazo Rais Donald Trump anahoji ni ndogo mno ikilinganishwa na jinsi Marekani ilivyokuwa mwenyeji bora wa wafanyikazi wa kigeni wakiwemo Wakenya zaidi ya 100,000. Licha ya hayo, wataalamu wanaonya kuwa ushuru huo, japo unaonekana mdogo, huenda ukawasukuma Wakenya kutafuta mbinu mbadala za kutuma pesa nchini licha ya viwango vya usalama.
Sasa bahati hii mbaya itawafinya Wakenya wanaotegemea msaada kutoka kwa wapendwa wao wanaoishi Marekani, kwani ushuru huu utapunguza mgao wa pesa wanaopata kila mwezi kutoka ughaibuni. Ugena Mbeka, NTV.